Junior.
Eh?
Wewe dogo ni aje?
Niko fiti.
Naona unacheza cheza hapa.
Eh.
Nataka uniletee demo hapa ndani, uende uniitie. Unajua nimekaa hivi simu yangu imezima. Ule msichana mfupi hivi.
Anko uko sure nikulete?
Eh, enda uniitie. Niko na kazawadi kake hapa. Nataka nimjenge sahi sahi. Si unaelewa hii maneno?
Funga macho niende nikulete.
Na usinichoche nifunge macho bado usingizi nishike.
Ah, funga macho.
Sawa.
Anko, unakumbuka ule anko mwenye ananisumbuanga ati niende nimwitie anti? Ananiambia sahii nimwitie.
Yuko wapi?
Yuko pale.
Nini?
Huyo ako pale.
Hivi sasa yuko huko nje?
Eh.
Nipeleke twende.
Anko, bado umefunga macho?
Eh? Siwezi fungua, si uliniambia nifunge mpaka akuje.
Uko ready?
Niko very ready. Nitana ama bado?
The count of 3, 2, surprise!
Wewe una wazimu? No. Toka. Toka, toka. Huyu. Huyu.
Baba, baba, kuja nikwambie kitu huko nje.
Eh?
Twende nikwambie kitu.
Sasa mimi nitoke hapa niende nje. Junior, niko busy.
Twende nikwambie.
Kuna mtoto usikii. Nimekwambia niko busy, kuna kazi nafanya hapa saa hii.
Twende nikwambie kitu huko nje.
Junior, nakwambia ukinisumbua tena mimi nitakupiga wewe. Unasikia?
Dakika kidogo tu nikwambie baba.
Haya, fanya hivi. Kuja uniambie hapa.
Baba, unataka nikwambie hapa hapa?
Yeah, sema.
Uko sure nikwambie hapa?
Junior, nimekwambia sema kinyo unasema.
Kuna mti hapo nje alikuwa anakutafuta. Na amesema mpatane pe mnapatanaga. Na amesema ataniletea switi, biscuit.
God have mercy upon us.
Anakaaje? Huyo auntie anakaaje? Ako wapi saizi?
Ako pale chini.
Haya, sawa basi, toka uende kwa wanawake wako wenye wanakutafuta huko, si ndio? Si unajiona kuwa mwanaume sana, si ndio? Si ndio? Hebu niangalie, hebu niangalie, hebu nione, ona, hebu nione. Nimekuzalia watoto wawili, alafu tena huko hivyo unaenda unaitwa na wanawake wengine, si ndio?
Sivyo unafikiria.
Si ndio? Ah, nyamaza. Unaniambia nini? Eh?
Sivyo venye unafikiria.
Ni aje? Ni aje nafikiria? Suongee. Suongee. Ni aje nafikiria? Uko kwa akili yangu je chenye nafikiria? Eh? Ongea, mi nataka kusikiza.
We can talk about this, Mama Junior. Tunafanya na yeye kazi.
Kazi aje?
Tunakuwa na yeye kwa kazi.
So
So kuna orders alikuwa amenini
gani hizo mbona? Okay, anakuja kukwambia place yenye mnapatananga wapi? Wapi huko?
Si tunapatana kazini.
Wapi huko?
Kazini.
Saa ngapi? Ndio maana tu utakangi nishike simu yako. Najaribu kufuata kila siku ukienda kazini, lakini huwezi kubali. Ukiniona unaanza sijui kunipea sijui oh, sijui naenda wapi. Si ndio? Yaani umeniangalia tu hivi tu ukaona huyu mwanamke mjinga tu akae tu nyumbani tu vitu akuzalie and then wewe uko na tudem tu, si ndio? Ufanye vile unataka.
Come on, Mama Junior, tuache hii story.
Kama nini? Nini kama mtoto anajua sasa hapa hivi nini ya kwenda kuongelea bedroom?
Tufai kubishana mbele ya mtoto.
Tutabishana juu yeye ndo ameleta. Una get? Wewe ulijiona kuwa mwanaume sana? Ukienda kutafuta kwa hivyo madem. Sasa tunamalizana na wewe saa hii. Hebu niambie vile unataka.
Baba, na aliniambia nisikwambie mbele ya mama. Si nikwambia twende nje ukakataa.
Confused generation.
Hiyo kofi imekutosha ama niambie mama kuongeza ingine? Na hivyo nasikia saa hii. Hivyo ndo nasikianga kinchapa nikijaribu kukuelezea ukweli.
Junior, Junior. Siku ingine ukitumwa na mtu, kuja uniambie peke yangu. Unasikia? Usikuje kuniambia mbele ya mama. Ukuwa mwanaume wewe. Sawa? Toka hapa. Toka cheze na huko nje. Stupid. Mama Junior.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.
Junior. Junior.
Acha, acha, acha. Huoni niko busy?
Junior. Junior.
Niko busy. Nakwambia ukisumbua tena nitakugonga.
Junior. Kopi ile mshipi yangu.
Hii kwanza usinichape please. Please. Wacha tuone nani atakuwa president. Please, please, please. Daddy, nisamehe. Nisamehe.
Nitakusamea under one condition. Uniambie kwanza wewe unangojea nani akuwe president?
Daddy, nikwambia mwenye utaki najua utanichapa.
Ni kweli. Haya, tukuje basi. Mwenye nataka akishindwa ujue bado nimekuwekea vita wewe.
Baba kuna machungu. Ni kama ni mimi nilimwambia asisimame president. Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.
Take everything that belongs to you.
Babangu ni mjinga kuliko babako.
Babangu ni mjinga, mjinga kushinda huyo wako.
Bila kuambia babangu ni mjinga kuliko babako.
What type of plane is this?
Bwana huyu babangu ni mjinga kuliko huyo wako.
Kwa nini unasema babako ni mjinga kuliko babangu?
Sababu babangu yeye anavaa socks kabla ya viatu. Kwa nini wewe ulikuwa unasema ati babako ni mjinga?
Nilikuwa nataka tu kuconfirm wewe ni mjinga.
Junior, ni moto mazos?
Si ni game.
Game kwa simu?
Hapana, kwa remote.
Junior, lakini hii sio remote.
Of course ni simu. Unauliza kitu yenye unaona.
Sina baya, sisi kwetu tunacheza kalongolongo.
Kala what?
Kalongolongo.
Whatever. Na sisi tunachezaga temporary.
Te?
Kama akaflow achana nako.
Junior, nipeleke chooni.
Sawa. Lin, si uko nje.
Ya? Ni wapi?
Ni uko ndani.
Choo kwa nyumba?
Eh.
Kwa nyumba ndani.
Kwani unasikianga na wapi? Kuja twende.
Ukistaajabu ya Musa, utaona ya Junior.
Kuja. Unacheka nini? Ando hicho.
Shimo iko wapi?
Hii ni choo.
Hii si choo.
Hii ni choo.
Mi sioni hapa choo. Mi naona kiti hapa.
Hii ni choo.
Mi naona kiti hapa, sioni choo.
Kiti. Hii ni choo.
Hebu twende huko nje unionyeshe choo.
Uvae hizo slippers nikuonyeshe. Ando hiyo choo.
Sasa hii mtu anajisaidiaje?
Tunajisaidia hapo ndani. Hey. Please, mtu apandagi juu. Anaketingi.
Nikwambia hii ni kiti, ukaniambia hii ni choo. We niache.
Shuka. Shuka. Sasa unavyo urudi kwenyu bara.
Hata hii choo siendi, hata imeisha.
Nzuri.
Ndio.
Umetembea wapi na wapi?
He, nimetembea Kenya mzima, nimeona simba, giraffe, elephant, yeah, almost all animals.
Lakini kuna mnyama mmoja hujaona.
Mgani?
Fisi.
Ah, fisi. Oh, nataka kumuona.
Sasa itakuwa ngumu.
Mbona?
Wajackoyah alifanya zitoroke.
Wajackoyah?
Miang, nikuuliza unapenda chakula gani?
Napenda githeri.
Junior, kuna kinani hao? Oh, ching chong chong ching ya. Woo! Cross mantis. Eh! Junior, nipe udaku bana. Uko na wachana uniambi? Junior, nipe udaku. Uko na wa China, hey. Ching chong cha. Bishi pangora pangora. Sasa nikuulize Junior. Unajua unakaa na watu kama hao surely. Usikii kenye wanakulanga? Hawa watu waonanga sijui wananga. Hawana specification, ona. Sikiza nikwambie, siwezi nyamaza. Mimi ni mtu wa Mungu and we talk the truth. Acha nikuulize, mtu anakula snake, nyoka. Nyoka iko na mtango hii, iko na mkia. Alafu mtu anakula tortoise, nkuru. Ndio nakaa na yeye surely. Hawa watu nakula vitu zingine hata hawafai kukaa na watu, si watu. Angalia venye hata kwanza kuna macho ndogo. Alafu nakaa naye kwa nini? Surely, Junior unaniangusha. Junior. Mnaongea naye aje surely? Huyu ni Mchina, mnaongea naye nini? Eh? Kwanza kitu wana ni boingi, eh? Wacha nikuulize. Unajua hata ukiongeza kwa nyumba anaongeza mwangaza. Eh? Utakuwa unaona tu vitu. Junior ni nini? Mimi nakwambia tu ukweli. Ama wacha nimsalimie. Chinch. Unaongea naye aje? Si uniambie venye ninaongea naye nimsalimie. Ama wacha nimsalimie. Ching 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 ya.
We kijana, huna adabu. Mnaambia nini mtoto mdogo?
Junior. Sasa mbona hukuniambia kuwa nasikia Kiswahili na wewe sasa si umechoma? Si unaona nimechoma hapa wewe. Si ungeniambia mapema.
Junior rafiki wangu, nitaenda nyumbani, tutaonana baadaye.
Sasa ni nini? Si hukuniambia mapema au hata nimechoma ameenda sasa amekasirika. Sasa akinipata hapo kwa njia nipige nini ka taekwondo na tai chi na nini nitafanya aje? Sasa ungeniambia mapema unichanue na wewe unanyamaza hadi namaliza kila kitu. Wewe si rafiki mpoa. Kwanza kaa hapo.
Mtu ako na akili lakini anaogopa kutumia.
Hi guys, this is Miyang Zhao, and I'm here with Julia. So please subscribe to his channel, Junior Comedian. And he's a very smart boy. He's only 5 years old. We have done some content together and we had a good time. So please support him. Nawapenda sana. Asanteni.
Kindly let's go and support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Kindly guys, and make sure umesubscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is Mike wako. Let's support this young talent. Shukran.
Junior, kwa nini unapika mboga na sufuria ya ugali na hujaosha?
Eh? Nioshe sufuria. Kwani kwa nimepika uchafu? Kwani ugali ni uchafu?
Ati nini Junior?
Ninashangaa kwa nini watu wakimaliza kula wanaoshanga vyombo. Hiyo ni show off. Wamekula chakula safi. In fact, sitaosha hii sufuria for one year. Nitakuwa nikipika nayo. Nitakuwa nikipika nayo ugali, chai na mboga. Kama hutaki, usirudi kuniambia tena nipike. Daddy, najua Mosa ako kwa police station.
Mwanzo nilimwambia aache hizo tabia za bangi. Hizo bangi zake. Na hawa wasichana anashinda akizunguka zunguka nao hapa. Nilijua mwisho mwisho Atakuja kujipata kwa police station. Huyo sasa najua huko ataozea huko. Kwanza hizi biashara biashara huko anafanya na hao vijana anatembea nao. Hiyo ndo maana ako huko. Mchafu kabisa huu. Na nilijua tu. Hata kujifanya hapo unashangaa. Hata we mwenyewe ukianza hizi kutembea tembea na nini vijana vijana hapa wakora wakora, hata wewe utajipata huko.
Ai, daddy, unakuanga adui wa Uncle Moss?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Uncle Moss ako police station juu yeye ni polisi.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nilikuwa nasema atakuwa anashika hao vijana wanafanya ukora. Na hizo hao watu wa bangi atawashika wote. Ingia ndani.
Baba, ambia adui yako njaa sio kifo.
Okay. Kwani mimi niko na roho chafu hiyo jameni? Ai. Ai. Kuna roho mbaya sana.
Oya oya, nimekuja kula chuma.
Wewe mbona kuna rika yako hapa? Wewe cheza na kitabu na kalamu huko. Ama nitakupiga na hii kidole yangu nikurushe huko juu kabisa. Hebu toka.
Kwa nini nyinyi watu wa G mnakuwa na wivu na watu wa Konde?
Zito. Yeah. Hebu sikia kumtoa anasema. Unajua mimi naweza kasika nimrushe na hii kidole yangu huko juu. Hebu mtoe nje.
Akanatusumbua bana.
Ngoja, wewe ulikuja gym juu mademu wanakukataaga.
Ai, aka toiska kona madharau.
Hata ufanye aje, mademu angalie six pack. Wanataka do.
Huyu mtoe anaongea nini? Sio mtoe nje.
Aka toi nimecheka kona madharau bana. Kana ni dis na dem yangu kwanza. Hebu kuja tuende hivi bana. Kana usoi kuja hivi bana. Usoi kuona hapa utajua. Toka.
Si nilikuwa nakwambia mimi ni yule bazuu. Mimi wa watu wazinitisha mimi. Hizo pesa zangu lazima wanipee mimi. Haiwezekani msee anakuja hapa na kuchocha alafu anarudi na nganyi zako. Kiaje? Ai. Bongo ja kidogo, bongo ja kidogo, bongo ja kidogo. Oya Junior, ni aje? Nini mbaya? Nini umekasirika?
Kuna mtu amekutusi.
Unitusi? Amenitusi aje?
Ati unaga ndevu hapo unakaa kama tako kwa mtoto.
Mimi? Ndo niambia hivyo? Ai juu. Hata ninaona bila shatu. Mimi mtu hawezi nichezea. Mimi? Ai. Mimi? Mtu hawezi niambia hivyo. Guza hapa.
Uto tu mtu ni tukonde na we ni mnono sana.
Yes. Mimi body kwa kijiji yetu. Mimi nasemanga. Twende tuwapate. Uone venye nitawafanyia, nitawatajua jina. Twende. Wapi? Ni gani? Oh, ni huku. Ndio ile. Wanachokoza, ai, wanakuchokoza. Okay. Guza tena.
Unasikia buda?
Ah. Sasa angetuongezea ka volume kidogo. Okay, sawa. Strong, strong, strong.
Junior. Ah, ndio tunaungana na watu wakapiga wengine. Hey.
Eh, tuwasaidiaje brother? Naona umekuja na mtoi all along, mnakuja hapa makelele, mnataka tuwasaidie.
Hey. Junior. Ah, ndio amekupiga?
Si kijana ndio tumefukuza saa hizi bana.
Hebu atoe nje.
Umekuja na ubazenga tena. Tunawatoa nje tena.
Anko fanya kitu, ndio walikuwa wamenichokoza.
Hey! Junior. Hawa. Hey! Hey! Bodi.
Ah, fitiniaje?
Ndio sasa nilikuwa nimekuja kuunga
Wewe kwenda huko. Mimi naona unanichezea kichwa, nitakufinya hiyo. Eh? Wewe si umetoka kuwa na huyu mtoi hapa saa hii. Alafu bado nakuja mnanichezea kichwa.
Hiza buda.
Nitakufinya.
Simjui hata.
Si umekuja naye hapa saa hii.
Wewe usitupime wewe.
Ah,
Na tukwambia tena wewe tukikushow hii story.
Nje.
Haya.
Akaniambia acha tuende, hata mimi nimeenda gym. Unaitwa nani kwanza?
Nitakufinya nikubonde kama madondo. Usinichezee, usinipime maseke. Sisi ndio wale wabaya.
Unijui?
Hey! Mimi sijai kuona. Mimi sikujui. Sisi tuko hapa na body.
Sio unijui.
Kabisa sikujui, sikujui, sikujui. Junior.
Mimi sina ubaya, tunaweza kuwa mabeshte.
Wewe nitakufinya wewe.
Nikwambia kitu utanisikia.
Eh, sema.
Mzee simjui, amesema atakupiga sana.
Mimi ama huyu?
Wewe.
Wewe unasemaje? Hebu kuja, hebu chini hapa. Nataka sasa ile kitu. Nataka tukupanisha. Hebu shika masikio nipige kelele kama kuku sasa hivi. Ah, mbuzi. Mbuzi hailiaki hivyo bana. Nataka kulia kama punda ama nikuue sasa. Alafu na kama nyuki. Nyuka iliaki watu kulinga. Huyu anachezea kichwa.
Ah, kaka
Nyuki gani napiga
Junior, Junior. Hey.
Out.
Wewe na unacheka nini kijana?
Sina ubaya.
Toka na wewe kwa hii gym tena.
Aende.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share. Mom,
Yes, Junior.
Niko na stress.
Stress za nini tena?
Wewe ndio kula ya baba.
Ati ya maneno umetoa wapi?
Confused generation.
Baba Junior, umesikia hiyo?
Unakaa mpole. Ukae kama unaweza kula fea baba. Kama ungekula ungekuwa huku.
Junior, hivi tunajulia wapi? Na kama ni hizi TV umekuwa ukiwatch hapa zinakufunza hizo tabia, na kuambia for the next one month hapa hakuna kuwatch TV.
Ati start TV the next one month.
Hakuna kuwatch TV hapa kama hizi vitu zinakufunza hapa.
Basi sitaenda shule one month.
Kwa nini?
Junijulia shule.
Mama Junior.
Unaona sasa maneno unaonyesha mtoto.
Sasa
Lakini wewe ndio umuongeleshe, wewe ni mtoto wa kijana, wewe ndio unafaa kuwa hapo hivyo umuongeleshe.
lakini amesema anajulia hizi maneno shuleni.
Eh, lakini kungekuwa unamuongelesha angekuwa anajua hizo vitu.
Na hapo ni kweli, nitamwongelesha. Yeah. Lakini amesema ukweli. Kama ungekula pia haungekuwa hapa. Huyu mtoto we jana yeye.
Mwerevu.
Mwerevu ama mjanja, hiyo ni haifai.
Thank you for watching this video.
Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.
Hebu harakisha. Hebu simama vizuri wewe, acha kujidai hapa una kifua. Babako ako hapa ndani na mwanamke mwingine, hana time yangu. Wewe mwenyewe umedampiwa, hawezi kukusaidia hata chakula. Muone vile unakaa. Hii weupe nilikupea for mistake, lakini leo atanitambua. Leo atajua mimi ni nani. Nampatia ndo ajue mimi ndo kusema. Nimechoka na mambo ya kunyanyasika. Muone vile unakaa. Unambinulia nani kifua? Sina kuongelesha wewe. Leo utaenda kubinulia babako, sio mimi. Mimi mambo yangu leo ndo nayamaliza hapa.
Mimi mwanaume naweza survive pahali popote.
Wewe mzee fungua. Ndio ujue kama wewe ni mwanamume ndio utaongea na yeye leo. Leo ndio utajua ukweli ni nini nafanya.
Mam, wenda tutaongea na baba kama wanaume.
Ah, Junior, unaweza niambia kitu kama hicho wewe? Wewe mzee fungua mlango huu. Wewe mzee fungua. Huyu mzee hayuko ama ni nini?
Relax, haitaki hasira, utavunja mlango ya wenyewe. Finally umenileta home.
Nani apiga geti na kelele hivyo?
Wewe mzee uko wapi wewe?
Sinakuja nikujia geti jamani.
Ongea na hauji. Apige na nini? Hebu toka. Yuko wapi huyu mzee wa hii nyumba? Junior, harakisha, harakisha, harakisha. Huyu mzee leo atanitambua.
Na nyinyi ni kina nani nyinyi?
Huyu mzee leo atanitambua. Njoo, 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 njoo. Mzee mzima hana hata adabu, kazi kukaa kaa ovyo ovyo kama hajielewi.
Nyinyi ni kina nani lakini?
Ingia, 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 ingia mwanangu, ingia. Njoo, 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 ingia. Rudisha hilo la. Njoo. Kaa pale. Hebu ona hivi ile jumba lake lizuri. Alafu kazi kutelekeza mtoto. We mzee leo nakungoja hapa. Toka huko ndani mahali ulipo. Maskini. Maisha
Ikeja ni fiti.
Umeona mwanangu eh? Hata mimi mwenyewe naiona vile nzuri. Wanaishi maisha mazuri alafu anakutelekeza. Leo atatambua. Leo nimechoka.
Nyinyi ni kina nani mwataka nini? Niwasaidieje pengine?
Nataka mzee wa hii nyumba, mzee wa kofia ndio mimi.
Mzee wa kofia huyo mmoja.
Yule mmoja, hakuna mwingine. Kwani kuna mzee wa kofia mwingine dunia nzima?
Eh? Mzee wa kofia?
Acha huyo mzee aje.
Mzee wa kofia?
Leo.
My dear, my queen, queen.
Wewe, sina kuongelesha. Mwanzo wewe ndio ulikuwa unakuja kutafuta wewe. Muone vile mwanamume mzima umenitelekezea mtoto miaka 5. Nakwambia leo utajua mbivu na mbichi. Nakwambia leo utajua mbivu na mbichi.
Hebu sikiza. Hebu rudia tena.
Huyu mzee nimezaa naye 5 years ago, akanitelekezea mtoto. Miaka ngapi? Kuanzia hiyo miaka hajui anavaa nini, anakula nini, anafanya nini. Alafu amekuja kujificha huku na ana maisha mazuri ya kifahari, mtoto wake akiwa amekauka pale.
Hebu sikiza. Sasa miaka mingapi wasema?
Nimekwambia miaka 5 mama, hajui mtoto wake anakula nini, hajui anavaa nini, hajui analala wapi. Kazi ni kukula raha huku na kula bata na wanawake wengine.
Nisikize. Sasa hiyo miaka yote mitano ulikuwa wapi? Miaka yote mitano hiyo, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, ulikuwa wapi?
Acha nikupatie siri mama. Huyu mzee alinidanganya nikiwa msichana kabisa, akanipatia mimba akanitelekeza, akajisapia mji mwingine. Kumbe mimi nakuja kumtafuta, nakuja kumpata hapa na maisha mazuri na ana maisha mengine na mwanamke mwingine. Leo nakwambia utanitambua. Mtoto wako ndio huyu nimekuletea. Haya maisha ya kung'ang'ana nimechoka. Nimemlea miaka 5, hiyo mingine nimekuletea umlee ummalizie.
We, mzee, kuna ukweli hapo? Naomba uniweke wazi, kuna ukweli hapo? Hey.
Mwambie unaogopa nini? Unaogopa nini? Na mimi ndio bibi mkubwa ulikuwa umeniachisha, ukaning'ang'aniza, ukanizungusha, ukaniachisha mpaka shule. Mzee mzima una hata adabu.
Ongea, ongea, ongea.
Anajifanya kigugumizi, leo ndo atajua mbivu na mbichi. Junior mwanangu, njoo tuende kwa babako. Njoo. Njoo, njoo babangu. Ndio huyu mwanao. Shika. Muone mwanamume kisirani una hata adabu. Eh?
Na sitoke hapa bado kama hujanipatia fare. Nipe fare yangu yenye nimekutoka nao mali naishi mpaka kuja mpaka hapa. Na kuongelesha.
Unaona Katwini? Unajua mimi ndio nimeolewa kwake. Sasa ukileta mtoto.
Mimi sitaki kujua umeolewa haujaolewa, chenye nataka ni fare na mtoto ndio huyo mtamlea na mwenye amekuoa.
Si, ungeenda tu na mtoto ndakuja nimchukulie huko.
Siwezi na sibanduki hapa. Ngoja niende kuketi pale nikingoja fare. Harakisha na ngoja fare, unaniwestia time.
Nasikia unaitwa mzee wa kofia.
Wananiitanga hivyo kwa kijiji.
Wewe ni babangu.
Ya, ni mama yako ndiye amesema, sio mimi nimeconfirm.
Nimekwambia nataka fare niondoke. Siwezi ondoka hapa kama hujanipatia fare.
Tikiti peke yake ndio nataka.
Ndio naitaka hiyo.
Tikiti tu peke yake.
Peke yake niweze kuondoa mguu wangu hapa.
So nitaki na mama nitaki.
Si ati mimi sikutaki, unajua hapa mimi nimewekwa. Sasa unataka tuwekwe mimi na wewe hapa. Alafu wewe, yaani hii miaka yote 5 umepotea, sasa hizi ndio unatokea na mtoto. Alafu unajua hapa ni kuwekwa nimewekwa.
Ingekuwa unanijali na kunitekea, haya yote yasingetokea. Wewe ndio umeyataka mwenyewe na sasa acha yakupate ndio uweze kulelewa na mwanamke muolewe pamoja na mtoto wako. Adabu hata hauna. Kisirani mkubwa wewe.
Sasa wewe ulitorokea Malindi. Mimi ningejua namna gani ulikuwa umesema umeenda Malindi kwa kampuni.
Kwani wewe haujui kama kwetu ni wapi? Kwa unafikiri ile miaka yote ulinidanganya wakati niko natoka nyumbani kaenda shule? Si ulikuwa unajua kwetu nyumbani?
Acheni drama, mnataka niende wapi?
Leta. Nipe fare.
Sikiza.
Nisikize nini?
Umemwacha mtoto hapa?
Ndiyo nimemwacha.
Umemwacha mtoto hapa?
Nimekuambia hivi, huyu mtoto namwachia baba yake, namkabidhi mikono ya baba yake. Na ndio maana mpaka kibagi changu nimempatia.
Usiwahi rudi hapa tena ukitaka huyu mtoto. Marufuku. Umenisikia?
Si lazima, siwezi kurudi.
Shika.
Yale mateso nimepitia kuhusu yeye, si lazima na nimeenda.
Nje.
Kisirani ya mwanamke.
Nashukuru Mungu sana. Nilikuwa sina mtoto. Pesa ninazo, uwezo nao, lakini sina mtoto. Lakini Mungu akanijalia mtoto. Unaona mtoto? Nitamadapt kama wangu. Atakula atakacho, kile kile atafanya. Hata mwanzo nitamwanzisha shule.
Mwana harusi, Mungu akubariki, uko na moyo mzuri. Unaitwa nani?
Junior.
Oh, wewe ndio junior comedian?
Hapa ni nyumbani. Sawa? Feel free.
Mai.
Utakula utakacho, utaenda shule utakayo, utavaa vile utakavyo, sawa? Feel free, sawa? Relax. Sawa?
Umesema hivi niko home. Uko sure kabisa? Naweza pata kaugali kadogo na kamboga ka kienyeji.
Juni, unaenda wapi huko?
Ninaenda kutafuta kitu ninaweza kula, ningojee ugali.
Hii shughuli ni pevu jamani. Hii shughuli yataka ng'ombe mzima. Hata kusema he. Anakula kama vile unavyokula wewe. Hiyo tabia ni za Kiluya tu kama unazo wewe mwenyewe mzee wa kofia.
Lakini yeye ako times 2. Ako na
Times 10.